Habari za siku ya Jumatatu na hongera kwa kuingia wiki nyingine mpya. Natumaini unaendelea vizuri wewe mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolves Sports Media. Karibu kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi hii kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bana, mabingwa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans, pengine kile ambacho wameweza kukipanga msimu huu kinaweza kikatimia zaidi ya matarajio yao, na hii inakuja baada ya kuendelea kushusha vyuma vingi kweli kweli kwa ajili ya kujiandaa na michuano mingi ambayo inawakabili msimu 2024, msimu 2025. Dar es Salaam Young Africans ambao hivi juzi waliweza kutoka kucheza mchezo wa hatua za awali kabisa ligi ya mabingwa barani Afrika wakitoa kipigo cha goli 4-0, na kumchezo wa marudiano ukitarajiwa kuweza kupigwa mnamo tarehe 24 mwezi huu wa 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama ratiba itaweza kubadilika. Nini ambacho Young Africans wameweza kukifanya? Wana taarifa zinaeleza kuwa mabingwa nchini Tanzania wameweza kufanikiwa kumsajili kiungo mshambuliaji Oman Mohsin ambaye ameweza kujiunga na Young Africans akitokea Dar es Salaam Soccer Academy. Mohsin ni mmoja wa wachezaji ambao waliweza kupata mwaliko wa kufanya mazoezi na Spain Russia Academy hivi karibuni. Lakini sasa ambapo ameweza kusajiliwa na Young Africans, ataweza kuanzia kwanza kwenye timu ya vijana na baadaye akionyesha kiwango kikubwa zaidi ataweza kupandishwa mpaka timu ya wakubwa. Bwana, huo ndio usajili ambao hapo jana tuweza kupata taarifa zake ya kuwa uliweza kutimia, Mohsin akisaini katika kikosi hicho cha Young Africans na sasa akianzia katika timu ya vijana na baadaye kama ataendelea kufanya vizuri basi ataweza kupandishwa mpaka timu ya wakubwa. Kumbuka tu leo mabingwa wa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans watakuwa na mkutano na wanahabari majira ya saa 5 kamili za asubuhi. So wewe tulia tu hapo hapo, tutaweza kuletea updates zote kuhusiana na kile ambacho kitaweza kuzungumzwa hapo na nini ambacho kitakuwa kimeweza kuendelea. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa wakati huu kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. So kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.